Huyu bwanako ndo amekuweka kwa shida huyu, mfute masikio.
Eh, mpenzi jamani, hadi mimi ukaniingiza kwa hiyo vita yawa.
Nakwambia pole sana, ni dunia ndi inavyokuwa. Pole sana, tutaongea, ndo dunia, tutaongea.
Sawa. Sawa.
Eh, eh.
Haya. Bosskhan, pole man, pole pole. Ni hali ya kawaida, pole.
Lakini Omondi, kwani ulinichokoza for no reason?
Ah, poke. Ni venye tu umejua pia nilikuwa nimeboeka na pia wewe upigangi kukuja hata TikTok. Nikasema, ai wacha sasa hapa nitachokoza nani? Kumbe nikaenda kurusa mawe kwa police station. Yeah.
Nilipandisha mashetani jana usiku, nikasema si niingie tena, nikakuta haupo.
Asikuwa. Jana nili give up nikasema it is not worth it. Bosskhan is a friend.
Eh. Sasa kuna wale ambao walichukua side, si Bosskhan, si namna gani? Haya, sijui mko wapi, mtakoma hivi tena TikTok.
Abe Evans pole, ulisema Evans na nidinya eti.
Unajua niliongea hivyo kwa sababu gani? Evans mwenyewe ipo siku alikuwa mko kwake hapo, ameshafanya vitu vyake, nikisema vitu vyake anaelewa. Baadaye baadaye kuna kitu alikuambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake hapa, nilikuwa na rekodi, ulikuwa unakuja kinyume nyume kama bata, nikasema ala.
Hapana, hapana, uongo. Evans anasema, umejua mimi na Evans tunapenda kusengenyana sana kwa masikio watu wakiwa. Anasema zingine tulikuwa tunasengenya nyakuma pira dongo cha.
Ehe.
Nilikuwa nimetembea reverse kwa sababu sikuwa nataka watu waone kwa live na kuja kukuambia kitu. So I was walking in a reverse mode. Kumbe Bosskhan alikuwa naona eti nilikuwa nakuletea matako.
Eh, Evans akasema ala, mbona nisogezea matako huko? Nikasema basi.
Wewe ni lawyer wa dadangu, nataka kukuripotia kesi.
Yeah. Alifanya nini tena?
Mimi na dadangu nampenda,
Aha.
nataka awe na maisha mzuri kama wanawake wenzake.
Maisha mazuri anayo, ana haria na nyumba.
Ya, lakini akwela ile ya mamkizi ya kiuke.
Huyo alirogwa na watu wa kwenu.
Sasa mimi naamka asubuhi napendanga kufanya mavideo zake hizo, at least watu wanapenda, inamsafishia jina.
Eh.
Naamka asubuhi wa leo watu nimepata 119 wamenitumia hii video.
Ona, ngoja nijibu watu wangu, ngoja nakuja huko, subiri kidogo. Watu mnasema Bosskhan imewaruka. Collo amesema yaishi jamani, ameomba samahani, eti ni bangi alikuwa amevuta zimempeleka vibaya.
Naomba msamaha.
Sasa na mimi pia na roho ya huruma, ni nini tuende
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Simamia ng'ombe. Do you know how much I bought a cow ya matanga in 2018? 49,000. The actual price was 55,000.
Mayo.
So ukiniambia cow ni 9000 sasa unanishtua sana.
Mayo. Ushaienda Riosir?
Hmm?
Umeenda Kosir?
Ah.
Umeenda Chiro Maram?
Ah.
Tembea huko Tanzania utashangaa. Kwanza time yenye watoto wanarudi shule.
Ah. Bwana Siaya.
Dhokiuso dala, dhokiuso dala cheap.
Bwana Dhiang, you see me basi I will come for cows kwenye nikipeleka mahali. Do you know bro, kwetu ng'ombe ndogo hiyo yenye wewe unaita nyaroya ni 20,000. Hata sasa I can make a phone call. 9000 Evans unatupima bana. 9000 ng'ombe gani? Ng'ombe gani bro?
Awacho nyiroi.
Si hiyo nyiro ndio 20,000 bro. Hakuna nyiro ya 9000. Kwani mbuzi.
Bwana, nilinunua nyaroya kama kijana mwingine.
Hakuna. Wewe ulinunua 2011.
Sasa unanipinga wewe ndio ulikuwa na mimi.
Hakuna bwana, 9000 ng'ombe gani? Comment section. 9000 ni ng'ombe gani? Tukue honest bana. Tukue tu honest. Hata najua muitangi ushago. 9000 ni ng'ombe gani?
Ni sawa, ujaienda Kosir, ujaienda nini? Ujaienda Chiro Maram, ujaienda hizo places wanauzanga ng'ombe main main main. Ujaienda Wendo, Chiro.
Bro, wacha nikuambie pahali hii Kenya ng'ombe inauzwa.
Kabuoch.
Hmm? Unaona mimi ukipita Sega, the next center inaitwa Bumala on your way to Busia. Bumala kuna Chiro mar dhiang. Ng'ombe inatokanga Bumala inasembo mpaka Gem Kodiaga.
Ng'ombe inatoka Bumala inasembua mpaka
Pok idhi rodi, pok idhi Maram kama iuse dhok.
Sasa Bumala, mi sijaona Bumala ng'ombe ya 5000 9000. Hiyo hata naweza enda nichukue saa hii nirudi nayo kwa boma. Okay? But what I know,
Bisedhi chiro Ndhiwa ka dhok ool koro dhok wuotho yo ma Migori no isemo chuo. Chuo koro mawuotho almost 70 kilometers.
Kano gi 70 kilometers giwuotho gi tiendegi.
Gi dhok.
Nimewahi toka Sega mpaka kwetu Legeka na ng'ombe. Ay, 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 ay. Mpaka kidogo nikuwe ng'ombe.
Wewe unacheza. Kuna watu wanatembea Opapo, bisedhi Opapo. Chieng' chiro.
Nimewahi toka Sega mpaka Legeka na nini mguu Okanyala, wacha tu hiyo maisha ikae.
Bwana, hao watu wanaweza kukuuzia ng'ombe hata kwa barabara. He. Chich dhok mopapo, Maram.
Lakini sikusema kweli Evans nayo sahii ng'ombe nayo imepanda ndugu yangu, ng'ombe nayo imepanda tafadhali.
Dara.
9000.
Sasa kama sisi, mimi ndio nimefanya makumbusho na tulinunua ya 30 na hiyo ilikuwa dewasi.
Bwana pia tek sia ya mraj. Inakuwa pesa mingi.
Boss can join.
Inakuwa boss gani aje sahii nimetulia. Nimechoka.
Boss gani ulisema tunadinyana?
Nimechoka na vita.
Odi odi bila.
Mimi nimechoka na vita Bosskhan. Hai. Nimepigiwa simu nyingine usiku.
Boss Khan unaweza mkanyaga akiwa hapa. Omondi anakopanga vita. Ukitaka Omondi atoroke, kuja mali yako.
Bosskhan tafadhali, I am sorry. I want to make a public apology. Mimi hata nimechoka. Nimepigiwa simu usiku. Niwachane na Bosskhan.
Naitwa Sichoki, naitwa Sichoki jamani. Afu
I'm sorry Bosskhan. I'm sorry my brother.
Hii yenyu lazima nisimame nifanye uchawi.
I'm sorry.
Nimesikia kuna uchawi. Omondi na Bosskhan kwa live moja. Omondi.
Naitwa Sichoki.
Bosskhan, I'm sorry. I'm sorry.
Omondi na Bosskhan kwa live moja.
Nilikuwa nimevuta bangi. Nilikuwa nimevuta bangi jana. Sasa
Sasa unavuta bangi na mimi mwenyewe navuta unga, itakuwaje?
Wewe huwezi vuta bangi, unaweza chizi. Ha?
Mimi niko tu sawa.
Hapana, hapana. Hii vita yenyu ni kama mdinyo ya Medusa. Ati vita yenyu ni jana na leo peke yake. Twende nalo.
Ndio.
Sasa si amesema amechoka.
Bosskhan, I'm sorry. Babe, ona Bosskhan akamwambia pole.
Nani ataanza kufanya video?
Hey, mpenzi, ulitusia nini yawa?
Lizi wangu.
Ulitusia nini mimi ni
Mpenzi, mpenzi huyu bwanako ndo amekuweka kwa shida huyu. Mfute masikio.
Hey, mpenzi jamani, hadi mimi ukaniingiza kwa hiyo vita yawa.
Nakwambia pole sana, ni dunia ndi inavyokuwa. Pole sana, tutaongea. Ndo dunia, tutaongea.
Sawa. Sawa.
Haya. Bosskhan pole man, pole pole. Ni hali ya kawaida, pole.
Lakini Omondi, kwani ulinichokoza for no reason?
Ah, poke. Ni venye tu umejua pia nilikuwa nimeboeka na pia wewe upigangi kukuja hata TikTok. Nikasema, ai wacha sasa hapa nitachokoza nani? Kumbe nikaenda kurusa mawe kwa police station. Yeah.
Nilipandisha mashetani jana usiku nikasema si niingie tena, nikakuta haupo.
Asikuwa. Jana nili give up nikasema it is not worth it. Bosskhan is a friend.
Sasa kuna wale ambao walichukua side, si Bosskhan, si namna gani? Haya, sijui mko wapi, mtakoma na hii vita ya TikTok.
Abe Evans pole, ulisema Evans na nidinya eti.
Unajua niliongea hivyo kwa sababu gani? Evans mwenyewe ipo siku alikuwa mko kwake hapo, Ameshafanya vitu vyake, nikisema vitu vyake anaelewa. Baadaye baadaye kuna kitu alikuambia yeye mwenyewe kwa mdomo wake hapa, nilikuwa na rekodi, ulikuwa unakuja kinyume nyume kama bata, nikasema ala.
Hapana, hapana, uongo. Evans anasema, umejua mimi na Evans tunapenda kusengenyana sana kwa masikio watu wakiwa. Anasema zingine tulikuwa tunasengenya nyakuma pira dongo cha.
Ehe.
Nilikuwa nimetembea reverse kwa sababu sikuwa nataka watu waone kwa live na kuja kukuambia kitu. So I was walking in a reverse mode. Kumbe Bosskhan alikuwa anaona eti nilikuwa nakuletea matako.
Evans akasema ala, mbona unisogezea matako huko? Nikasema basi.
Wewe ni lawyer wa dadangu, nataka kukuripotia kesi.
Yeah. Alifanya nini tena?
Mimi na dadangu nampenda.
Aha.
Nataka awe na maisha mzuri kama wanawake wenzake.
Maisha mazuri anayo, ana haria na nyumba.
Ya, lakini akwela ile ya mamkizi ya kiuke.
Huyo alirogwa na watu wa kwenu.
Sasa mimi naamka asubuhi napendanga kufanya mavideo zake hizo, at least watu wanapenda, inamsafishia jina. Naamka asubuhi wa leo watu nimepata 119 wamenitumia hii video.
Ona, ngoja nijibu watu wangu, ngoja nakuja huko, subiri kidogo. Watu mnasema Bosskhan imewaruka. Collo amesema yaishi jamani, ameomba samahani, eti ni bangi alikuwa amevuta zimempeleka vibaya.
Naomba msamaha.
Sasa na mimi pia na roho ya huruma, ni nini tuendelee jamani? Sijawaruka vipi?
Guys, naenda kutoa zile video mbili, vita imeisha. We go back to normalcy.
Yo, mimi sijawaruka vipenzi vyangu.
Asante. We Evans, tuweke video.
Ati watu wananiambia nifanye hii sauti Bosskhan.
Eh, ni vizuri akiwa natomba pia mwenyewe nilitaka ufanye hiyo tuone. Cindy ni mfanyabiashara.
Guys, ngoja, hebu pause kidogo. Guys, hii ilikuwa live TikTok.
Cindy ni mfanyabiashara.
Hii ni kusema unaniumiza.
Kwani hayo maji ni maji yanatoka ndani kwa ndani au yanatoka wapi? Eh?
Tony ni nani?
Watakufungia akaunti Evans.
Hawawezi, sisi iko TikTok wanaona logo.
The sound. Hii sauti natia nyege.
Mpaka nimesikia nimembao jameni. Baby njoo kidogo ni nini?
Nikwambie kitu Evans.
Nimejionea mengi mimi
Huyu sister yako
na resign.
nikupe siri moja. Cindy ni mfanyabiashara mzuri sana.
Mtandao
Yawezekana hiyo video ukaiona ni mbaya kwako, lakini kwake inamuongezea kitu ambacho huelewi.
Very sure, very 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 true. Very true.
Cindy ametoka mbali. She know exactly what she want.
JK serikali unacheka nini? Kai, kumbe na we naona na watu wakubwa kubwa hapo behind the tent. You guys behave.
Cindy anajua anachokitaka. Kumbuka maisha ya Cindy alipoanzia mpaka hapa alipo. It's not the same. Cindy ametoka mbali, tena ni mtu ambaye huwezi kumwashem. Never. Mimi nimekaa na Cindy hivi hii miaka yote. Mimi juzi amekaa tulikuwa kwa live moja.
Sana, she is very very smart. Very hiyo nakubaliana na wewe. Very smart.
Mimi nilimwambia Cindy aunyoaji, niko kwa live moja, akachukua simu nyingine pa akajipiga kipochi manyua na sura yake ikiwa ndani akanitumia. Hapo ndo nilipomuogopa. Nilibaki kufenti ndani ya live, nikiwa live live naye amefungua kamera hivi na simu nyingine. Akaniambia Loya, nimekutumia chungulia uone. Kuchungulia nilifenti.
Hiyo siku nilikuwa kwa live yako. Hiyo siku nilikuwa kwa live yako nikashtuka nikasema maybe unadanganya ja kutumia.
Alinitumia na sura yake, ndio hapo ndo nilipovua salatu nikasema huyu mumwache, mwache afanye mambo yake duniani. No one will never shame Cindy, never. Na kila anachokifanya Cindy anajua ana target gani. Cindy alinipa akanambia, unaona wanaume ambao nabadilisha mara kwa mara, nikupe siri. Nikamwambia nipe siri. Alichoniambia nilibaki mdomo wazi. Mumwache aishi maisha yake. Hakuna mtu atakuja hapa, oh, Cindy anaibisha watu, Cindy anaibisha. Alipokuwa anapitia magumu walikuwa wapi? Akiuza mia mia alikuwa wapi?
Sana, sana, sana.
Sasa hivi Mungu amempatia gari, amempatia nyumba, hawezi kulala njaa. Muache aishi maisha yake.
Medosa one time. Na huyu mwanaume wake alikuwa anadinyana kwa speed ya 200, distance covered 1.1 kilometer.
Mbona wanasema Omani the cat?
But Evans, I think I will support Bosskhan on that. Bro, mimi nimeona maisha Cindy, that's why naona mimi napendanga Cindy. Nimeona maisha yake ikibadilika tu systematically, systematically, systematically mpaka wakati sasa she can stand on her own, drive her own vehicles na kuchange hao vijana. Maybe mimi naonanga ni kama kuna ile childhood trauma. Kuna mtu alilala na yeye bila yeye kutaka, ama as in there is something that pushes her to do this thing. So yeah. Guys, guys, mimi nimechoka na vita jameni, ah.
Cindy alizalishwa.
Sasa ah. Guys, nimechoka na vita. Sasa mimi nitapiga tena vita gani? Hmm? Na time ya mchango, time ya mchango nitakimbia kwa platform ya Bosskhan.
We want violence.
Yeah. Yeah, sisi ni wanaume guys.
Umesema wanakusukuma kwa vita saa hii, ikienda kwa mchango uko kwa majirani, jirani, jirani, niko hapa.
Unajua Evans, let me tell you, hii TikTok there is a way una depend kwa host moja au nyingine.
Guys, follow my guest, follow Bosskhan, follow Omondi.
Sawa. Kama wewe ni Evans, kama wewe ni host wa TikTok, kama wewe ni host wa TikTok, believe me or not, there is a way una depending kwa host mwingine kwa njia moja au nyingine.
Now follow host.
Unaona, na ndio maana unapata most of the time ma host wanaweza kosana na hata kabla ya asubuhi wataelewana, kwa sababu there is a way they depend on each other like that, like that. But anyway, to God be the glory. Yeah.
Sa kwa hii vita yenyu imeisha. Atudinyani mkondo tafadhali. I am straight. Bibi yangu ananipenda jamani. Bosskhan, bibi yangu si TikToker.
We don't care kwenye vita, mambo yote yanakuja humo humo. Mbona mkiwa mmevuta
Yeah.
Eh, alafu kuna komenti moja nilikuwa nimeiona kwangu. Kuna mtu akasema kesho asubuhi na mapema eti Collo atakuja kuomba samani. Sasa Collo pia ameshindwa na vita. Collo, mbona unashindwa na vita haraka sana na we nawe?
They know me.
2 days.
Let me tell you Bosskhan. Oh, wacha nikwambie one thing with me. Hata wakati tulikuwa napigana na King Master, I used to call King Master offline, nikamwambia bro, okay, tunaweza tulia leo kidogo, tuende tena kesho. As in, mimi I am one person sipendangi vita. That is why siwezi chokoza mtu. Unaona, sipendangi vita, lakini nikipenda vita nakuja na apologize juu naonanga hakuna haja ya vita. Vita ni tamu hii, unapiga once tena, eh? Heshima inarudi kidogo for 2 years tena after 2 years unapiga.
But Collo, unakuanga vita yako nimerealize inakuanga kwa live yako. Ukiwekwa na mtu hivi, Collo ana disappear. Guys, comment section, am I lying? Collins vita zake kama ni kwa live yake ataleta evidence, atafanya vitu zake kwa live zake.
Sasa na hii jina itakuwaje sasa Collo?
Atapiga kelele.
Ulikuwa umeshajipatia jina zuri ya Scholastica.
Ah, si Sikola pia ni binadamu, so nakaribisha jina.
Sasa jina Skola imeenda.
Nakaribisha jina, nitafanyaje sasa?
Haki dunia ina maneno. Imagine nimeamka mapema leo, nilikuwa nakusubiri tu na mimi nianzishe. Nishavuta bangi zangu za kutu. Sasa nimevuta bure.
Ah, si nilipokea simu mbili tatu, simu kadhaa na I think you know. Kuna simu nilipokea nikasema tu ni sawa, acha na si ya maana sana.
Ah, mambo ni mazito.
Bosskhan, umejua wewe umenisaidia hii TikTok sana. Ni vile tu mimi ni wa kiburi. Kama kuna mtu sipasi hata kutusi ni wewe. Unaona Bosskhan na Evans na hata huyo King Master. King Master ameenda kuona mzazi akiwa mgonjwa. Evans amwaye nisaidie kidogo kama nataka kuenda kujiua. Huyu Bosskhan ndio alikuwa ananipea mawaidha last year kama mambo imeenda sekemenege. So ni ile tu kiburi umejua pia, alafu umejua society TikTok huwa ina push mtu watu wakosane tu, but mimi huwa I do appreciate mwenye amenisaidia. That is why unaona hata nikikosana na Evans nakimbia ku apologize nikosa, because at one point these people were there when nobody was, when the comment section was against. Okay? Yeah. To God be the glory. Come here, daddy. You want pizza? Your age mates are drinking porridge without sugar.
Ati
Pizza which one, bana? While your age mates are drinking porridge without sugar. Aye.
Ati you want?
You want pizza?
Collo nilisikia unadinywaga manze jo. Hey, nadinywa fiti jo. Nadinywa fiti. Kwanza hiyo haga yangu ni tamu manze.
EFF ni nini? FIFA.
Follow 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 eh? Follow follow.
Oh.
You follow I follow. Follow.
Duke, ni aje?
Wanabona hizi follow follow zao ma.
Ah, wakomboka pia wao.
Baby, su umeitisha pizza kwa Glovo.
Guys, hakuna vita saa hii at least. Tu.
Come baby.
Sasa tutakanyaga nani jamani? Collins, niliona umetoroka na kanyaga.
Ah, leo tu leo nataka Bosskhan akanyage mali safi kidogo.
Ati?
Baby, muode pizza kwa Glovo.
Eh, mali safi naye alisema achuki.
How?
Eh, muode pizza kwa Glovo ama
Sinambaya chapati alafu nimkatakatie ka pizza. Kwani
muode pizza kwa Glovo. You want pizza?
you want chapati?
Okay, bring my phone. Bring daddy's phone. I order for you.
Liz, wewe ni mkora. Liz, bye.
Nisaidie.
Liz, wewe ni mkora. Na kuanga na magifta, wacha leo niwaambie. Eh, magifta wangu leo mtolee guest wangu zero.
Guys, mnitumie lion.
Wa lakini Cynthia amenionyesha mambo kwa mi nimeona mengi wala.
Eh, lakini wewe pia sister yako si atakuonyesha mambo.
Hey, hey.
Na hata wewe najua ulikuwa kwa hiyo live wakidinyana. Huwezi kosa live ya
No, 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 no. Nilikuwa nimedoze manze. Siku hizi nalala mapema.
Ala.
Yeah.
Nee, but sasa kudinywa kwa kamera, lakini kuna kitu Bosskhan amesema ni ya maana, ni venye watu waelewi. Cindy akwangi mjinga akifanya anything. She knows very well. She has been on live for the last 4 years. Anajua ako live, anajua yuko live. Nyinyi mnacheza na Cindy bwana. Cindy ni mtu ya kuotea mbali. Baby, si unisaidie simu yangu niletee mtoto pizza.
Congratulations Midosas. Mudinyane mpaka mupasuke kichwa. Waibisha kabisa. Endeleeni kuniaibisha. Mudinyane mpaka muingie kwa sink. Ndani ya sink mkume nakimbia ndani ya pipe ya sink. Ha. Kwani mtadhani nitaendelea kukua live, sitatoroka kwa hii hapa. Tuko hapa. Mukipenda mpandane kama kangaroo, mukae kama mazombi, mnakaa hivi kitaita. Mkimwona na Kijaluo muingie kwa Kiluya, muende kwa Kikamba, muende kwa Kikale, murudi Kitaita, murudi Kiswahili, muende kwa Vindigo. Mukipenda mufanye venye mnataka, mkuwe superstars, Porno Hubs na mfungue OnlyFans. Mmenichosha.
Hapo unamsema Cindy au?
Kwa nilikuwa nasema nani?
Wacha enjoy maisha yenyewe mafupi bwana.
Ah, basi.
Unabembeleza uchi afu uchi wenyewe unaenda kuoza kaburini.
Ah, mimi naye kama siku po wale wakudinyana wadinyane, wakudumu watadumu.
Acha peane.
Evans, mbona hii kitu imekupea wasiwasi hivyo?
Juu ni aibu sasa, nitakuwa natembea huko, mtu ananiambia yawa yawa. Unajua watu wanasaungi wananiita brother ya Cindy huko nje.
Pia anajua kumoni mama yangu. Yaani anajua maneno huyo. Ni vile Mungu hajamuonekania zaidi.
Ah, watu wa follow for follow munachafua comment section sasa, inachafuka, inakaa vibaya. You are irritating the comment section. There is a decoration inakwanga kwa comment section hapo enye inapea mtu morali ya kukua live. We kama ushaichafua na FF una FF nini?
By the way, eh. Umejua comment section kuna venye at least they flow with the topic. Sasa wakianza hizi FF, hata jana niliona kwa live ya Bosskhan, niliona kwa live ya Bosskhan pia wameanza kuandika for mingi.
Wakianza FF inafanyanga hata watu wenye wanakuwatch inakaa weird. Yeah.
Hakuna kitu inaboingi kama hiyo.
Mi najuanga kumute watu, mkono yangu ni sharp. Hata mlikuwa mnapiga story ingine, kama mtu alikuwa kuongezea story ya juu ya story yako, unashindwa hata kusoma comment. Koma.
Mkome, sikianga maneno hata we mwanamke. Hey. Sikia maneno, tuma hata love emoji. Sikianga maneno. We ni binadamu tu kama watu wengine, sikia maneno, wacha anga maringo. Najifanya kwa comment section na una followers, tulia. Kila mtu aende post video. Fanya video, dance dance. Hii FF hakuna mahali utaipata followers. Kufika hapa ni bidii. Eh? Uende kwa guest ya watu wengine, watu umeshinda comment section na FF, utakaa Kakamega, shinda tu hapo, utachoka. Mimi nakwambia ukweli, utachoka. Utachoka comment section. Ku associate na watu, tuma request, panda juu, piga story, watu watakufollow automatically. We January to December 1200 uko comment section, follow for follow. Titargo, hata unga yenye wanapeanga watu hawezi kuwapea. Ita hata mtu sukola, how are you doing? Auliza mtu abanji kitu kunaendeleaje, eh?
Evans, nilikuwa nataka kurekod video nikisema tumesimamisha vita, so nipandishe kwa hizi nyingine.
Haya. Si ndio? Wewe unaitwa sijui Moha. Kichwa ni ngumu uski. Loki. Nyasego.
Hebu acheni ujinga.
Asego piny motwo. Pinywa. Mekauka. Uski maneno. Hata ukiona hao watu wenye wasikii maneno, enda waangalie profile yao. Ni school dropouts. I swear kama umesoma huwezi fanya ujinga kama hiyo. Iko wapi Sir Kevin? Wacha tuone hiyo video ya Omondi. Bosskhan, mumesameana, hakuna vita.
Yamechoka na unajua Lizi ni mtu wangu, so nikamwambia bwana yaishe. Yeye mwenyewe ndo kasema yaishe. Si nimekuja hapa na kuja, unajua nikuja nimeleta vita kwako hapa.
Walai, ulikuwa umeshakuja umepack.
Hey, yani nilikuwa naleta vita hapa hapa. Sana nafika hapa nakuta mambo yamebadilika.
Hiyo lori ilikuwa inakuja huku idivert iende mahali pengine walai. Hey, umesema hiyo mzigo ilikuwa umeileta hapa kwako leo hapa kulikuwa vumbi.
Thank you, Noni. I swear to God nilikuwa namfuata hapa hapa.
Vumbi ilikuwa iende vumbi vumbi. Kama ni mbaya mbaya.
Sasa nafika hapa sasa, alijua sasa nikimleta Lizi hapa ndio yameisha. Ndio hivyo tena, sasa tutafanyaje comment section?
Chukua hiyo hasira tupeleke kwa mtu mwingine. Tafute nani alikuchamba?
Sijui nitafute mali safi.
Mali safi.
Mali safi na Diana. Oh, ni tutakutana Sunday. Nikifika home.
Mali safi, Mali safi ataanza kusema mimi sicho.
Sasa Evans nikuulize. Evans mi niko holiday for one month. Sikuwa TikTok. Lakini daily kila siku mtu anakuongelea na haupo. Sasa utafanyaje? So ukipata nafasi unafinya.
Si maybe walikuwa wamekumisi.
Ni kama unakuanga na deni ya mali safi chini ya maji.
Je,
E, mali safi naye ananiulizia daily.
na hata we Bosskhan basi una hasira mingi. Sikia hata video ya Collins yenye ulisema amekuchamba ya kwanza alikuwa amekuulizia tu.
Hapana, aliongea vitu ambavyo havipo. Si yeye mwenyewe amesema kwamba alikuwa ananichokoza
Guys, follow host, follow Bosskhan, follow Mundi FM.
eti nimepotea.
Guys, mni follow,
Unajua mimi nilifuatilia kutafuta hii kitu imetoka wapi. Hiyo time ulisema ukasema hiyo video ni
mni follow, mni follow, mni follow.
Alikaa akasema hivi hivi, nyie watu mnajua kinachoendelea, mambo ni mengi sana. Bosskhan amepotea, mujiulize Bosskhan yuko wapi katika hii dunia.
Aha.
Ukideti gifta umeharibu. Bosskhan ndo ameisha hivyo, si nini nini nini, akainuka akaenda chooni akarudi, akaendelea kuongeza chumvi na sukari.
Ah.
Nikasema jamani,
Kasema jamani, huyu kaanza kupita mpaka.
Sasa mbona sielewi?
Mbona umuelewi?
Mi nimetulia zangu, mi niko TikTok always na collect data left right center.
Eh.
Nasema siwezi kuwa niko vacation afu nipate muda pia kuingia TikTok. Mambo ni mengi. Mali safi naye ni nani? Eti wewe umeniachia vita peke yangu, siwezi pigana vita. Rudi hapa, hakuna kutoroka.
Mara sijui niko jela, sijui ameniona immigration. Immigration ni saa ngapi?
Umeenda immigration Unarudi.
Geoffrey naye ndo huyo. Geoffrey naye ndo huyo. BK anaishi Turkey. Niliona passport yake ni ya TikTok. Aki.
Hapa ukipotea kidogo hivyo.
Kwa hiyo bangi zangu abanji zimeenda bure. Imetoa kurichaji akili nyingine sasa angalia. Ngoja nikanywe maji. Ni kitu gani kinarusha steam?
Collins. Usha post video?
Hapana. Bado. Bado nilikuwa na nyonya nini
Lakini ngono itakuua. Bosskhan, kwa watu wote wenye najua Collins anapenda ngono. Hey! I swear Collins anapenda ngono. Eri aache kukula, atafute Liza kwa wapi, anasikia ngono.
Si mi naonaga ni kama mtu aliniroga somehow.
Hey,
Nikiti, baba.
Ngono na wewe.
Ah, hii ni comment section ya FF kama kitango. Hebu zima comment ai.
Joffrey ndio huyu, Joffrey. Joffrey alinitusi mpaka nikasikia tu amenitoka tu kwa roho. Ati nimeua.
Kwa nani tena?
Si alianza sijui ati nimeua Baba Mona. Hapo ndiye alinitoka tu roho.
Sasa unajua yeye tayari ana madepression yake ya Germany. Anapitia magumu. So unafikiri atakwambia vitu vizuri? Obvious atakupa energy mbaya. Mbona umefungia watu comment?
Imeenda.
Umefungia watu comment section why? Usifanye majirani hivyo. Fungulia watu wa enjoy.
Moderator. Collins, wewe umeambia moderator afunge comments.
Moderator kama hataki FF sai si nani? Haifanye filter.
Mi bado naona. Anita we pia na FF. Po Winnie. Unapenda ngono kijana. Sasa sai leo usiku nani ameandaa vita? Umeandaa vita tukuje leo. Unajua tunakaanga hapo comment section. Mimi team comment section.
Mi niko ready. I'm very ready. Niko idle. Evans naitwa Sichoki.
Ati naitwa Sichoki. Ndio naanza. Sichoki ndio naanza.
Bosskhan mambo baby, poa sana.
Lakini jana niliona vita nikacheka. Narudi kwa huku, huyu amefanya video. 2 minutes Bosskhan kwa hapo.
Sasa na mimi sifanyagi video kama hizo. Mi video zangu ni za kuenjoy, kucheka, kuimba hivyo. Sasa nashangaa kila nikitaka kupost video hiyo ni kama Mungu alikuwa hataki. Inachukua time. Inachukua time sana. Na yeye ndo alianza. Unajua mimi nilikuwa na respond tu na hizo video. Hizi mambo za FF tena zimechosha jana. Stop it guys. It's too much. Oh. Mimi nilivyoona FF mara mwanzoni nikasema maji labda inaitwa fuck off. It's too much.
Evans, su filter hii the word FF. Hebu enda kwa comments, comment setting, mute rules. Alafu add FF mbili hapo. Zitadisappear zote.
Make sure you fill, You write FF or you write you add rule 1 hiyo FF, rule ingine maybe uandike follow, mtu aweze andika follow.
Thank you, Tina.
Rule 3 hiyo for mara tatu uandike hapo. It will mute anything to do with those three wordings.
Wacha watume kitu wenye wanataka. Si kila binadamu anajua yeye na mimi nimechoka. Naenda huko natafuta setting, setting inaniambia set set, comment, comment, comment off, sijui comment wherever. I cannot do that. That is too much for me. Ona guys, mkiamua mfanye chenye mnataka. Ala, kwani nyudu? Nyudu? Munadu? Fanya chenye mnataka. Kama umeamua uharibu tu hii live na FF zako, jibambe. Na remember wembe ni ule ule. He. Ule ule. Hata mimi nitakuja tu kwa live yako FF. Unikome, si unaona wamereduce wapepo washindwe wale watu wenye wasikii maneno. Tuma request, panda hapa juu watu watakufollow. Wachana na hiyo maneno yako ya comment hapo chini. Live yangu inakuanga open live. Open. Yes, Trizia Kinuthia. Hata kama unapenda mtu unakuja tu namwambia nampenda. Tuma heart me tu na unapanda juu. Yes, Triza. Mic ni yako. Kumbe una mute, mimi nilikuwa nadhani una maneno. Unikome. Shazi na wewe unakuwa na matako. Lakini ubao uliumbwa mfupi.
Oi, yake Evans nimechoka. Oi, nimechoka Evans. Kai wa. I'm so tired.
Why?
Oi, aol yawa, aol.
Umechoka?
An gi appetite.
Ya nini? Ongea tu Kiswahili.
Gweno ya kuku. We, ya kuku.
So unataka kuku?
Kolo mambo. Aki Kolo. Collins Omondi, how are you? Evan.
Yeah.
Huyu Kolo hata mahali alianzia akaanza kukuwa mtu wa chai, mi wanamshangaa. Na vile alikuwa kijana mzuri, unakumbuka ile mara ya kwanza kwanza?
Yeah.
Tukikuwa huku kwa TikTok. Sasa alikuwa tu mtu mzuri Collins.
Alikuwa anafungua live na watu 150.
Asi 150, hata alianzanga wawili, ilikuwanga mimi na yeye na wengine. Roy kamwambia sasa ingie chai. Ai! Kolo sana za kanyaga. Anyway, Kolo, it's okay. It's okay. We. We.
Sahi ati inaitwa Skola. We Skola.
Hey. Hey. Hey.
Mi nitakuwa namuita Skola.
Oskola nani huyu Kolo?
Bosskhan alitupea jina mpya.
Bosskhan alikuwa amekuja na bag hapa ya nini jameni? Alikuwa amesema Sunday.
Hello Evans, mambo?
Poa sana Tina, mambo?
Safi, wazima nyie?
Tuko wazima sie.
Leo ni open live.
Bosskhan, Habari?
Niko poa sana, ni aje?
Safi, mzima.
Mungu ni mwema ise. Karibu sana.
Ah, jana mcharazo nimeupenda jana.
Ala.
Sasa ni public opinion.
Unacharaza, yani nimejifunza matusi mapya. We kiboko aise. Skola amekoma.
Ilikuwa vita.
Skola kama amenyeshewa na mvua.
Amesema amechoka na vita.
Amechoka na vita kwa nini?
Na kwambia tulikuwa tunangoja huo wa Sunday Tina, tulikuwa tumengoja huo wa Sunday.
Na wakati ameanza yeye. Yes, yes ndo kaanza.
Skola naye ka give up. Huyu Skola huyu na watu walisema Skola ataenda DM aombe msamaha.
Eh, lazima.
Huyu Skola oh, huyu ni fake eh. Walisema hivyo. Walisema Skola anaogopa.
Eti anakuja kumhadisia Evans, eti anamhadisia Evans, anamwambiaje? Mimi nashangaa nimemuulizia tu Bosskhan yuko wapi, analeta yote hayo. Yaani uulizie kweli yeye ni kichaa, Bosskhan ni kichaa, mkaka mwenye akili zake timamu. Yaani uuliziwe tu,
Hapo Collins asikii kitu yoyote. Huyu jamaa asikiangi Kiswahili.
anasikia vizuri afu anasikilizaga na wengine. Skola anasikia vizuri na anasikilizaga mpaka na wengine anawasikiliza, anawasikilizisha. Skola tunamfahamu tabia zake. Yaani Skola ni jina zuri sana.
Asikiangi Kiswahili. Asikiangi Kiswahili.
Ataelewa tu hivyo hivyo.
Skola ndio tuko ye, sisi maskola ndio tuko.
Huyo huyo huyo. Skola, Skola umekula? Ushashiba kwanza? We Skola wewe.
Lakini hakutangi tamu tamu kama ya Kiswahili. Ati mtu amekuweka tu na Kiswahili tu ana kamusi.
Skola naona amechoka na vita. Si umeanza mwenyewe ukome.
Ah, haukuwa umekuja hapa kukemea nini Skola?
Nimekuja kukemea Skola ndio.
Ah, hapana, hamna.
Si besti yako najua.
Huu ni bibi yangu, si mlishasema si udinyana tukakubali.
Nani kasema? Wamesema wao sio mimi. Usinitafutie kesi za asubuhi mimi sitaki.
Eh? Comment section.
Bosskhan utanifollow back.
Lakini Evans, Skola ni muungwana, huwa anatuchambia watu wenyewe, tunatamani tu achambe. Mwenyewe Skola pia akianza ni mzuri, mimi humpenda kwa sababu we anaweza kuchambia mtu.
Eh. Aache kutanua sasa, aache sasa kutanua mikono sasa.
Ah, twampenda hivyo hivyo.
Mimi chenye mnaweza ambia Koloni asikuwa anakimbia vita.
Eh, asiwe anakimbia vita na sio anatembea huko anatanua mikono hivi kama bouncer no.
Ah, kutembea kwake hiyo ni hiari yake na ni msingi yake, ni kipenzi mpendo.
Ah ah. Sasa sisi tunamchukulia tofauti.
Evans Mambo,
Poa sana Blessing, ukoaje?
it's been long, bro. How you doing?
Niko poa.
Omondi FX.
Mimi ndio Skola.
Hello.
Sasa sasa hivi Skola FX Omondi.
Nimefikisha salamu kwa Bosskhan.
Salam salam, how are you brother?
I'm okay. Nataka tusababishe, nataka tufanye mambo. Andaa, leta mikakati.
Mambo gani hayo?
Ah, mi mpiga mziki tu, mi DJ wa kawaida tu. Uliza Skola atakwambia.
Oh, Skola kama nakujua hiyo ni poa sana.
A well celebrated DJ. I've been following you for almost a year plus. Leo nitoe following. Nitashukuru sana kaka braza.
Haina noma. So unapiga ngoma zako in which day?
Ukipata nafasi hata leo we niite kwenye live yako, utaijaribu DJ mwingine.
Oh, unaona Bosskhan, tunataka unajua sisi kama Wakenya, Blessing nyamaza ni kuongelelee. Unajua Bosskhan ni international.
Safi, safi braza, fanya mambo yako loya wangu.
Bosskhan, Blessing ni hiyo tu kama jina yake, amebarikiwa na hiyo kipaji ya udj sana. Yeye sasa ndio kwa online hapa kwa hii TikTok Kenya, yeye sasa ana hype sana, anajulikana sana. So kwa instead of woto woto, sometime ukitaka kuburudika utakuwa unampea nafasi
Oh, ah, nishamjua.
ya.
Nilikuwa sija nani? Sija click nikaangalia vizuri. Nishakujua brother.
Bosskhan na mimi utanifollow back.
Yeah. Haya, ina noma.
Ya, ana mkono mzuri sana, ana mkono mzuri ya kuburudisha.
Pange nini Bosskhan? Nimetaka sana kuja kwenye platform yako nikutumbuize tu na marafiki zako. Kama ni bongo music evening, tunacheza bongo safi sana. Utakavyo wewe utajieleza.
Hiyo ni poa sana hiyo. Nitakutafuta hii weekend hii.
Shukran bosi, shukran.
Lazima watu tuenjoy mziki mzuri, tu relax vichwa.
Umefollow hapo.
Unaona sasa yenye umesha kanyaga shingo, ukakanyaga spinal cord, ukachukua left ventricle ukamix na right auricle.
Bosskhan,
Unaita blessing sasa.
Nimeshamaliza nikatoa zile video mbili. Guys, so I am Evans, hebu tunaona kama hii Tecno yangu inaweza fungua kamera hapa.
Hela panda.
Evans, Mimi
Wacha nione kama hii Tecno itanifungua kamera hapa, bora isinitoe kama Oburu Odinga.
We koma, party leader wetu. Uko sawa.
Hii Tecno yangu
Skola mwenyewe huyu.
Unafungua kamera alafu ikutoe kama Oburu Oginga. Blessings ni aje?
Poa sana bro. Mondi FX mwenyewe. Bag ni ya nini?
Evans mambo.
Ni mimi tu.
Bag ni ya nini Skola?
Poa sana.
Ambia Bosskhan bag ni ya nini?
Kolo wewe.
Sasa
Kolo wewe.
Majesty ni aje?
Kolo wewe, Kolo wewe, wewe Kolo wewe.
Focus na singo. Focus na singo.
Nakwambia Kolo wewe, tutakuchoma live.
Shukran Bosskhan, shukran bosi.
Nakwambia Kolo wewe. Hey.
Shukrani bosi wangu.
Sijui ni pepo gani likuingia?
Nakwambia mimi ndio Skola. Eh?
Kolo tukuombe. Kolo Kolo. Hey. Alhamdulillah.
Evans.
Majesty vipi?
Poa, mambo BK.
Uko poa?
Ah, niko poa alhamdulillah. Vipi family ya wajambo?
Wote wazima kabisa. Nashangaa nimekuja vita hapa, kumbe mambo hayaeleweki.
Ah, Kolo, Kolo, you know, namuelewa Kolo, mboka tu.
Alikuwa biashara.
Alikuwa biashara. Kolo lazima umuelewe Mr. Forex.
Kola haezi bwana.
Mambo ni mazito.
Ah, alitupandisha pressure jana, alitupandisha pressure. Akasema Kolo, sasa tutajigawa vipi?
Wah, nimerudi sasa. Wah.
Eh, Kolo tutajigawa vipi?
Ah, you see, Wacheni niwaambie kitu.
Bosskhan wetu.
Thank you, Blessing.
Wacheni niwaambie kitu. Umejua kuna kitu watu wengi hawajuangi. Vita ni nzuri kama unapigana na adui. Hakuna vita ngumu kama kupigana na rafiki, kwa sababu unapolala utalala alafu uamke bila hasira.
Thank you, Blessing.
Sasa kwanza kutusi rafiki yako bila hasira is where the problem comes in. That is why yesterday tulikuwa na mioto sana because tulikuwa adui in the making. Sijui kama mnanielewa. Then mtu amelala over 10 hours, so unataka kuamka unless tena urudie zile recording za jana akikutukana ili ukasirike.
Lakini
Sijui kama mtanielewa. Okay? Otherwise vita ingeendelea tu. Ni sasa okay, personally, this is what I normally feel.
Sasa mimi kama mama, Sasa mimi kama mama, yani ningeomba kitu kimoja. Najua wewe ama BK, I don't care mtasikia ama mtosikia, lakini jamani, mimi ni mzazi na mimi nina mtoto na wewe ni mzazi. Kuna mipaka, mnaweza katana mkatukanana, mnaweza wacha watoto na wazazi kando out of madrama.
Hiyo vita walishamaliza.
Oh, ndio najua wameachana wamemaliza, lakini tu yani kwa hii dunia ningependa sana yani tukimkakatana In future, yani Watoto wazazi, jamani, sisi kama wazazi jamani, mi ni mzazi, nikisikia mzazi anachambwa huku, yani kitumbo fulani hivi na kuchemka, unaona.
Future, in future. future.
Alafu waliotangulia mbele ya haki tuacheni wa rest in peace, unaona, tuchambane sisi wenyewe kwa wenyewe, uko hivi, kichwa yako kubwa, miguu iko hivi, ehe, hapo sasa chokora pipa.
Unakaa hivi na masikio inakaa
Lakini ikiwa watu wametangulia mbele ya haki, wacheni wakapumzike huko na Mola wao, tunaombea mema. Hiyo tu ni langu.
Ni vizuri hata kusikia comment section. Aliona sikio na asikie.
Ah, Evans,
Yeah.
Nimemaliza.
Mimi hata kitu ilikuwa imenileta hapa pia ni Abela. Bosskhan na Omondi ni marafiki wangu. Point yenu itafika bila kutaja watoto. That was also my point na nafurahia sana. Abela ameitaja.
Nimemheshimu Boscan, sijaisikia akitaja mtoto, lakini jana ndio nilimsikia, sijui ni hasira gani ilimkamata. Same na Omondi ni rafiki yangu, lakini Omondi yetu ni mtu ya kidogo.
Alikuwa ana respond.
Yes. So ndugu yangu Boscan, maintain ile heshima umekuwa nayo at times, hata kama umekasirika namna gani, ndugu yangu, sijai kuona ukikanyagana mtoto, no matter how hurted you are, my brother. Usikubali emotions ikucontrol. We have respected you for longest time. We have known that your platform is a place where tunaendanga tunapata peace of mind. Hata ukiwa kwa guest hakuna mtu ambaye anakutusi pale comment section.
True.
So hakuna mahali mimi nakuanga safe kama kwa Boscan. Let me tell you. Naweza ogopa kwa Omondi, Omondi anaweza kanyoa Omondi acheke. Lakini Boscan akiona mtu ambaye ako kwa guest akitusiwa ana block immediate. Atakangi mchezo na watu ambao wako kwa platform yake. So my brother, please usiwahi kubali tena asile kucontrol. Na Omondi, you are my brother. Nimesikia Boscan alikuwa ana respond what you said. Tafadhali Omondi, you know what I mean. Kuwa na boundaries. Asante.
Habari zenu.
Chinedu, karibu.
Salama.
Nakuambia Boscan na Omondi, msijaribu kutuchanganya tena. Mimi leo nimehara kwa Boscan, nikitoka hapa nahara kwa Omondi.
Kabisa Chinedu.
Tunawapenda wote, msijaribu kutufanyia ile kitu mmetufanyia. Nawaomba msituchanganye, nimechoka. Nawapenda wote wawili.
Kerubo, Kerubo unasema nini? And that is the public.
Sawa,
Oh.
Evans. Guys, mnajua mimi sinanga ubaya na something that I think Evans unajua ni kwamba ni ngumu sana niingililie kwa mambo ambayo hainihusu. Boscan is one person nimeheshimu. Boscan alinisaidia last year. I think I mentioned it before. Wakati mambo ilikuwa inaenda vibaya. So in as much as tunapigana, umejua nimekueleza kitu hapa, sijui kama umeelewa kwamba vita ni mzuri ukiwa na hiyo mioto ya vita. Wakati unaenda kulala, unaamka asubuhi na unapata kwamba yule ulikuwa unatukana na yeye ni rafiki yako jana, not unless sasa uanze kurudia matusi zake yule upate hasira. Unaona? So inakwanga mimi kama skola naonanga ni ngumu ku nini?
Wewe kama
Naonaga ni ngumu bwana, ni ngumu kuanza vita tena. You know, ni kama Chinedu is my friend kabisa, personal friend. Tumetusiana Chinedu usiku, nimelala. Hebu niambie kama hiyo nguvu ya kumtusi asubuhi nitakuwa nayo, because reality itakuwa imegonga, huyu ni rafiki yako. So I realize guys that
Uone nani anakufungulia mlango? Nani anafinya mlango yangu kama kwani sijalipa rent? Leo ni tarehe 11th, nilishalipa. Ha. Bedo ng'ato moro magire ne chieth guok. Collins ongea ni Movin. Hii ni nini?
Skola ni mute Skola.
Nguo utoe zenye unaweza toa.
Wait, kitu hapa kidogo.
Kwani unaenda?
Nguo hazi. Kolo!
Na comment section, mambo ya kuingilia watu wawili, ona sasa ndio hao wametulia pamoja hapa.
Problem hapa, wacha ni mute.
Wao uliona ukatusiana pale, ukatusi Boscan kwa Omondi ukakula block. Ukaenda kwa Boscan ukatusi Omondi ukakula block. Haya, ona ndio hao wametulia hapa pamoja. Hii mambo ya TikTok ni ngumu. Sometimes tunachanganya hawa comment section sana. Kuna mtu saa hii anatamani kutengeneza sura aendanga akisikiza udaku kwa Omondi.
Kuna mwingine anataka kutengeneza sudo aenda asikize udaku kwa nani? Asikie maneno kwa Bosskhan. Ona, hawa watu niliwaambianga kama mtu hajakukosea wewe personally, kaa kwa lane, watch, weka comment yako ya kucheka, wacha kwenda kutusi mtu on behalf of someone. Maybe unaenda kutusi huko Bosskhan on behalf of Omondi na Omondi hata akujui kama una exist. Yaani kukuona na kuonanga tu hapo kwa comment section. Akujui. Na hao wakipatana wanapiga story pamoja. Skola? Skola ni mute.
Skola ni soguo.
Lakini Bosskhan, mbona uite Omondi Skolaki?
Na Omondi amekubali hiyo jina, amechukua na mikono mbili.
Skola sitika.
Game over. Skola ni
Mbea wafitini, Kiswahili kimepotea. Wale walikuwa wanasherehekea mko wapi sasa? Msingilienge vita amwelewi sasa. Simkae tu kama sisi tulikuwa tunaumia tu. Tukanyamaza ikatuuma, ikaturamba, tukanyamaza tu na tukaona Maria. So wote ndio hao wamekaa pale. The worst part is when you support both and you like both. So that's the problem. Unaona? Hujui utaenda wapi. Unaona? Bosskhan wetu. Omondi ni wetu. Sasa Omondi kwanza mi hata simpendagi, napendaga Liz. Liz ndio anajua hata nishai mchamba kwa sababu ya Liz. Huyo Omondi akanikulisha block. Unaona, nilikuchamba, nakumbuka nilikuchamba ile wakati ulianza kelele.
Pole pole pole.
Na yote ni kwa sababu mi na supportigi Liz sana, nampenda Liz na the baby boy, unaona. Nikakuchamba siku ingine ulikuwa umeanza kelele, unaona. Ukanikulisha block tena ukaniondoa. Anyway, mi always nita support mama mwenzangu, unanielewa? When it comes to women affairs, right? Lakini kwa hii mambo wale ambao walikuwa wanafurahia mmekaa wapi? Si mnyamaze tu. Mmeona watu wanapelekana hivyo, ndio hiyo hivyo. Wenye walikuwa wanafurahia ambao wanakuhype sana, hey, kanyaga kanyaga, wapi? Msingiliange vita ambavyo mvielewi, mkae tu kama sisi tatuuma wote tukanyamaza, kwa wote tunawasupport na wote ni watu ambao unaona watoto wengi wadogo they look up to them, both of them. Unaona kuna watu wengi wana look up to you guys. Msikuwe mna show watu wengine wakaona okay, hivi kutukanana ndio vitu vya ku, yani ni kama something that ni trend. Also let people look at you guys as public figures ambayo kesho mtu atasema kweli I want to do something better, I want to do this, I want to do that. Unaona, motivate. Ulikuja hapa na forex ukasema unaanza ku motivate people, you are showing people and a lot of people are looking into you akikolo. Usikue sidetrack with people ambayo unaona they are removing you from the focus ambayo ulikuwa umeanza kujibrand, unaona. That is just a piece of advice.
Bella, Bella focus. Bella focus, watu wa trade bana. Watu wa trade.
Sawa sawa baba.
Focus. Watu wa trade. Bella. Bella, I hope uko poa. Nimependa sana vile umeongea online.
Niko poa.
Oh, sasa waja watu wa trade.
Mimi hapa unajua mimi ni mtu wa Bosskhan na mimi ni mtu wa Liz. Sasa huyu Collo nakachambaga kidogo, lakini siku hizi ameshanizoea Collo.
Na mimi nataka kutangaza kwa hao watu 4.1 kuwa I'm the only TikTok ambaye sijafaulu kupata mumama. Tafadhali mkipata hata mwenye anapumua, bora ako na nguvu ya kusign properties, nisukumie.
Ah,
Bora ako na nguvu ya kusign property, kushika kalamu na kusign, tafadhali.
Hiyo sijui nitakusaidia aje.
Mkisio
Hiyo sekta sijui.
mkisio na bo, unaniambia na bo na niko kwa best.
Mimi mwenyewe ni mama, nina watoto, nimeolewa, mi ni mzazi. So na watu kama hao wachia kina Collo anaweza kupatia advice. Au Collo wadogo yangu hawa. Collo huyu mdogo wangu maybe anaweza kupatia advice ya hiyo. Mimi hapana, mimi ni mtu mzima.
Jameni, mimi nimeshindwa mimi kwa
Sina advice.
nisaidie kama ndugu. Sasa ama mnitafutie mafuta ya Nigeria nijipake.
Saa hiyo mama wenye wabaki majuu wote walichukuliwa na Big Daddy. We labda sasa tu tukutafutie tu ni mafla ama mtu mwingine.
Si nimesikia na date Nyakwara.
Then Nyakwari ni gari ya kwenda wapi? Kama mtu anitafutia mama, mnitafutia hata hiyo mafuta ya Nigeria, nimesikia mtu anajipaka Lion inaingia. Nijipake. Nimechoka kujipaka. Sasa mimi juu ile mafuta najipakanga ni Soru na Soru haina kismat. Soru iko tu na kismat ya afya. Sasa,
Mm.
Afya bila pesa sasa unaona ni bure. Jazi hawa. Ninaumia. Nipe connect.
Nitakuchukua. Nitakuchukua kwani nioni?
Watu wa Kenya hapana. Kwani mimi nataka maisha kama ya Collins. Naamuka asubuhi nakula clips. Si kuamuka kukula ugali melala.
Omondi uko kawash?
Eh,
Be here with immediate effect.
Aya, nakam. Ona uweke pilipili, uweke pilipili kwa ukaribu, sawa?
Usikuje hapa, koma huko. Koma. Koma. Winje kaka kwa
Pilipili alafu nini? Usiweke chumvi mingi kama last time. Yeah, nakuja.
Imetoka Homa Bay sahi. Lakini Chicha ukwaje?
Poa ndugu yangu.
Hata mi nafaa kuoa. Unaona Blessing ako kwa ndoa analetewa tu kuku, mapaja ya kuku. Hey, ndugu yangu.
Na huyu Tina mwenye ako kwa screen ako Kenya ama ni mtu tu ya hapa ni mtu ya Kayole hapa ama ni mtu ako mahali?
Muongeleshe, si ujaribu tu.
Tina uko pande gani?
Pana, mi ni Mtanzania, mi sio mtu wa Kenya, ila nafuatilia Kenya, yaani muda wote niko Kenya.
Tanzania na Kenya hakuna tofauti, mute tu, acha nitafute mama.
Yeah, Tanzania ni kabisa, niko da.
We ni wadaa.
Na Kayole hakuna tofauti.
Mi ni wa Bongo, ni rafiki yake na Bosskhan na Skola.
We ni rafiki na we ni tajiri jirani.
Haya sasa, mtu yoyote akiwa na birthday, kuna ndugu yetu hapa anaitwa Blessing, unamuita pale, anakuhaipia hapo kidogo, anakuchezea ngoma hapo. Mnamsupport. Naona sasa ana kama alipata mama. Ukiona mtu anakula nyama sahi, kuku. Huyo alipata mama.
Alipata.
Uone Omondi vile ali upgrade kutoka kukula watermelon akaenda direct kwa kukula crisps. Na kuvaa tuna.
Box maber. Amen. Ndugu, wachule ya hiyo. Samoro luongwa kama mondo wa attract.
Chicha,
Pesa.
mimi ni kufanya tu kazi yangu ya DJ ambayo nimebarikiwa na Mungu and I do it perfectly. I relate with people through music. I get my earning, I get my bookings. Nashuka kwenye platform, I keep it that way. Nakupea challenge. Tafuta mama yeyote majuu ambaye ana claim na mdate. I'll give you 20,000.
Ah.
Yeah, just do my job and I thank God kila mtu ni kama ananipenda.
Wacha kujitetea. Wacha kujitetea.
Una hata wa kunyongesha. Una hata wa kunyongesha.
Hata mimi nikianza kudate wa mama nilikuwa naongea hivi.
Evans, kuna mtu comment section anasema umuoe, kwani umuone anaitwa Vera.
Evans, kuna mtu ana proposal hapa. Evans, Evans, Abanji. Eh? Kuna mtu anataka umuoe ushapata mke sasa,
Anataka nani?
Lakini Chicha, si una date Nyakwaro?
hakuna kula.
Hey, hey, hey.
Mimi ndio naniona mjinga wa kudate.
Asijaribu. Hii ni no go
Mimi ndio naniona
Abanji, tumekupatia mke sasa, hakuna kuwa single.
zone. Do not attempt.
Una break, unajua umesumbua Cindy sana.
Watu kama kina Evans, kina Evans, kina Omondi wanadate watu wa majuu. Mimi ndio napea Nyakwari wa Kayole.
Abanji, umefungia Cindy wetu, umefungia Cindy wetu. Sasa olewa ndo dada yangu Cindy apate. Wewe Abanji unafungia Cindy. Sasa umepata mke tayari.
Cindy ni mtu wa kufungiwa. Cindy ni mtu wa kufungiwa ama yeye ndiye anafunga?
Hapana, alisema uolewe, uowe, alisema uowe kwanza.
Cindy ni mtu wa kufungiwa. Hii ni huyu ni mtu mnaniambia nimefungia huyu.
Ushapata mke.
My goodness.
Chicha juzi
Mtu anadinya.
Chicha.
Huu ni mtu nimefungia.
Chicha Mafla anatafuta mtu.
Huyu nimefungia mwenye naita mamake huyu.
Kwani Mafla haoni Omondi?
Kwani anaitia wapi? Ako gym ama Evans? Ako gym ama? Eh?
Huyu ni mtu nimefungia.
Ako kwa bafu.
Peke yake.
Mwenye anamona hadi na lugha yake ya nyumbani.
Haya. We?
Tony. Tony.
Mama yangu.
Mtu asiwahi niambia nimefungia Cindy. Komeni na muniekome kabisa.
Na mimi pia mtu asijaribu kuniambia kuhusu hiyo takataka ya Kayole. Watu wanapata watu majuu. Mimi ndio nienda kukamatana na mwanamke wa Kayole. Nataka mtu wa kutoka kama sio Canada, Australia, US, ikiwa mbaya sana France.
Ati France.
Ikiwa mbaya sana da mjini Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kama Kayole. Afadhali nililie Australia, sio kuchekea Kayole ama da. Game over.
Saudi, kwani unaona Saudi mtu hana pesa ama wewe unakuanga aje wewe?
Saudi sitaki.
Hata ai.
Mtu ang'ang'ana hapo karibu hata arushe kutoka kwa balcony. Ni tena nikuje kukula pesa yake. Hapana. Hapana, tafadhali. Ujerumani pia nataka.
Geoffrey ako single.
Kama Ujerumani nataka kamfuate Geoffrey.
Geoffrey alikuwa anatafuta mtu wa kumpeleka. Sasa unaweza pata.
Nenda mfuata Geoffrey.
Geoffrey alikuwa anasema anataka mtu wa kumpeleka kumchukua. Sasa alianzaga nani kwanza? Kuna mmoja sitaki kumsema hapa. Ah, yes, sijui ilienda wapi. Alisemaga anachukua mtu. Ikaenda vipi? Si nani Chicha pia unaweza jifanya tu kaenda huko tu. Ukaenda Jerumani. Ama tukupatie nyako.
Omondi, umejua nimecheka kwa nini mara tatu saa hii? Eti hata mimi nilikuwa nasema hivyo wakati nilikuwa na wadate.
Naomba.
Evans jamani, kuna mtu anakuambia Evans yawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.